Na hali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ya Ima Sport HD ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambao siku hii ya leo walikuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Rivers United pale nchini Nigeria, ambapo klabu ya Young Africans walikuwa ni wageni wa timu ya Rivers United, na mchezo huo umetamatika kwa dakika 90 kwa klabu ya Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na Fiston Kalala Mayele, ambapo asisti za magoli hayo zikitolewa na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hakika kikosi cha Young Africans leo kimefanya kazi moja nzuri sana, na kwa asilimia 50 tunaweza kusema kwamba tayari klabu ya Young Africans nusu finali hii hapa ya michuano ya kombe la shirikisho hatimaye wanaipata. Kipindi cha kwanza cha mchezo huo kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United tulishuhudia timu zote mbili zikienda mapumziko kwa suluhu ya 0-0, na tukarudi tena tukashuhudia klabu ya Young Africans kupitia Fiston Kalala Mayele akapachika nyavu mbili peke yake kupitia kwa asisti zake Bakari Nondo Mwamnyeto, mwite kaka mkuu. Kwa hakika hii ni historia kubwa na rekodi mpya kabisa ambayo inaandikwa na klabu hii ya Young Africans katika michuano hii ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Kwa sasa Fiston Kalala Mayele katika michuano hii ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika anafikisha jumla ya magoli 5. Yeye ndio akiwa top scorer katika michuano hii. Tafadhali endelea kufuatilia Ima Sport kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambia asante sana na kwa heri, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe.